Siku miaka zinaenda hazitarudia Masiku miaka zinaenda hazitarudi tena.
Wazee ni hazina.
Chunga ndugu yangu usipate wale wabaya. Kwa hivyo
Karibu, karibu mpendwa msikilizaji wetu kwa kipindi ya Wazee ni Hazina Mbegu Hai. Hamjambo, habari ya siku, mko salama? Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ametufikisha kwa siku hii ya leo kwa upendo wake na kwa neema yake. Hivi tumefika hapa tukiwa wazee hivi ambao wamefika. Tunajua kwa juma ambazo ziliweza kupita, mliweza kusikia ushuhuda ya Mama Maria na wazee wamejikaza tena kwa kuweza kufika hivi, wataweza kujitambulisha majina. Karibu. Mimi ni Mama Lucie KABUO.
Mimi ni mzee Mwamini Furaha.
Ni mzee mstaafu misionera natoka Mugunga, Goma Town.
Mimi ni mzee Bungulu Machuji Damien, natoka kule Majengo Betel.
Tunashukuru kwa wazee ambao wamejikaza kwa kuweza kufika. Najua wengine wako mahali mbalimbali, lakini tunaendelea kuwaombea na kusema Mungu awasaidie ili tuweze kuwa tena pamoja hapa kwa kipindi yetu ya Wazee ni Hazina Mbegu Hai. Mungu awalinde na Mungu awasaidie katika udhaifu. Wamoja wanagonjwa, wamoja wanakuwa katika shughuli mbalimbali. Tunaomba fundi wa mitambo kutuburudisha na wimbo. Karibu kwa wimbo.
Samsoni mnadhiri wa Mungu alikuwa na nguvu nyingi alizopewa na Mwenyezi. Maadui zake walitafuta mbinu zote za kumuua, walizikosa, wakapata kwa Delila.
Wafilisti wakamwendea Delila, wakamuuliza habari za kumuua. Wakamkubalia fedha nyingi ili atafute mbinu za kumuua.
Delila alikubali, kaanza kumuuliza Samsoni. Delila alikubali, kaanza kumuuliza Samsoni. Kaulizwa Samsoni akibembelezwa kwamba tafadhali niambie asiri ya nguvu zako, tafadhali niambie asiri ya nguvu zako.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba saba mbichi hazijakauka bado, hapo nitakuwa dhaifu kwa nguvu zangu.
Wakuu wa Wafilistia wakamletea Delila kamba saba mbichi, naye alimvizia akiwa amelala, akamfunga zile kamba. Basi alimshitua akimwambia kwamba Wafilisti wanakujia, naye alizikata zile kamba kama vile uzi wa pamba unavyokatika ukiguswa na moto.
Delila akamwambia, tazama umenidhihaki, tafadhali niambie waweza kufungwa na nini? Tafadhali niambie waweza kufungwa na nini?
Nikifungwa kwa kamba ambazo ni bado mpya, ambazo Chochote hapo nitakuwa dhaifu kwa nguvu zangu.
Delila alichukua kamba saba mpya akamfunga. Alipomshitua tena, Samsoni alizikata zile kamba kama uzi.
Delila akamwambia, hata sasa umenidanganya. Tafadhali niambie asiri ya nguvu zako. Tafadhali niambie asiri ya nguvu zako.
Ukivifunga hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo, hapo nitakuwa dhaifu kwa nguvu zangu.
Basi akavifunga vile vishungi kwa misumari. Alipomshitua tena, akaing'oa ile misumari na ule mtande.
Delila akanung'unika akisema, hunipendi. Kama ungenipenda ungenificha siri zako. Kama ungenipenda ungenificha siri zako.
Samsoni kwa kuzidiwa katoboa siri, tangu nizaliwe wembe haukupita kichwani mwangu. Nimekuwa mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama.
Delila alimlaza magotini pake, akamwita mtu akamnyoa vile vishungi saba vya nywele zake. Alipomshitua tena, kajikuta nguvu zimemuishia. Wafilisti walimkamata wakamtoboa macho na kumtesa sana.
Tunashukuru sana kwa wimbo mzuri ambao tumesikiliza na inakuwa na mashauri mazuri, maonyo mazuri ambayo yanatubariki na imekubariki pia mpendwa msikilizaji mahali ambapo nakuwa. Hivi namna nimekwisha kusema hapo mbeleni, kusema tulikuwa na ushuhuda ya Mama Maria, na tunataka kusema tuige mfano ya mama huyu, tuwe wenye upendo. Upendo wake iliacha anapata parsele na uaminifu pia. Iliacha anapata parseli na mfikisha hata kwa hii miaka yenye alisema miaka 92. Na wewe mpendwa, ukiwa mwaminifu, ukiwa na upendo, ukishauria kila mtu sawasawa, usiseme huyu ni wa jamaa, huyu ni wa hivi, na wewe utaweza kubarikiwa na utaweza kuishi siku mingi namna huyu Mama Maria hadi leo angali anaishi. Ukitafuta mashauri atakushauria kwa kila jambo. Hivi tuna somo lingine ambalo tunataka kukumbushana, labda unaweza kukutana maneno yenyewe nasema mbona waliisema tena, lakini ni sharti tukumbushane namna Biblia iko. Biblia ni ya tangu zamani na zamani na zamani, na nzo yenyewe tunachowaga kila mara, lakini tunaisikia inakuwa mpya kila siku. Karibu mzee missionaire kutukumbusha ile ambayo tutazungumzia.
Asante, tunashukuru tena kuona Mungu amekubali tufike na tuweze kuendelea na kipindi chetu cha Wazee ni Hazina Mbegu Hai. Na kipindi hiki ni kweli kinaendelea kutubariki.
Alafu kuna somo ambayo tulipita kwa siku zile zilizopita tukisema juu ya maisha ya kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Somo hili tunapenda tena turudie kidogo kwa kichwa cha somo, lakini maelezo itakuwa tofauti na maelezo ile ya mbele, kwa sababu mambo mengine mengi yameweza kueleweka. Ni kwamba somo letu linahusu juu ya kinachosababisha wanaume kuwa na wake zaidi ya mmoja.
Mm.
Ni kitu gani kile kinachosababisha waume wapende kuwa na wake zaidi ya mmoja? Na somo tuliposema juu ya somo la mbele tulilipata ndani ya kitabu cha Mwanzo, tukaona ya kwamba wale ambao walianza mafundisho haya, dini hii, dini ya kuwa na wanawake wengi, tulisema kwamba mwanzilishi wake ni Lameki ambaye tulimpata katika kitabu cha Mwanzo sura 4 shairi la 19 kuendelea.
Mm.
Na huyu Lameki tulisoma Biblia inasema kwamba anatoka mjamaa ya Kaini.
Mm.
Kaini ndiye aliweza kuzala Lameki. Lameki sasa akaenda kuoa wanawake zaidi ya wawili na akazala watoto, na wale watoto walikuwa na kazi mbalimbali zenye walifanya.
Mm.
Hivi tukasema siku ile ya kwamba kwa kweli mawazo kabisa ya kuwa na wanawake zaidi ya mmoja ni mawazo ambayo yanatokana na kipagani. Ile siku tuseme inatokana na kipagani.
Mm.
Lakini sasa leo kitu gani kinasababisha wanaume kuendelea kuoa wanawake zaidi ya mmoja? Hii somo tutaifata, kuna mambo karibu 7 ambayo tumeorozesha kwa kifupi kifupi. Mtasikia kila pwe kwa haya mambo 7, ikiwa na utaweza kuongeza tena zaidi, utaweza kutuongezea.
Mm.
Lakini tunataka kusema ya kwamba kwa hii somo kuna mambo zaidi, ni mengi, na tumekamata pwe 7.
Mm.
Mwache basi niseme zile pwe 7 na tuweze kuleta mawazo juu ya zile pwe 7.
Mm.
Ya kwanza tuliona ya kwamba kinachosababisha wanaume wengi kuoa wanawake zaidi ya mmoja, kwanza ni kujitafutia nguvu. Kwa mwanaume ni mwenye anakuwa na nguvu fulani. Hivi mwagano la kale tulikutana watu wa agano la kale, mtu alipokuwa amezala watoto wengi zaidi wa kiume, alafu aliheshimika, hakunyang'anywa vitu vyake kwa sababu anakuwa na watoto wa kiume au walikuwa ni maskari zake.
Mm.
Kwa ya kwanza ile inasababisha mtu kuwa na wanawake wengi, azale watoto wengi na anajitafutia jeshi. Ya pili ni kujitafutia utajiri. Katika makabila zingine tusikia kwamba mtu akishakuwa na wanawake tatu nne, ya halimake tena. Ni wale wanawake ndio wanaweza kulima na kati anavuna atakuwa na mavuno mengi.
Mm.
Ina madhara yake. Nadhani hawa wazee wenye wanakuwa hapa watasema kwa kila nukta uzuri wake na ubaya wake. Na wewe unajua uzuri wake na ubaya wake kule kwenye huko nyumbani. Ya tatu, kinachosababisha wanaume wengi kukuwa na wanawake wengi ni kiburi cha mke wa kwanza. Na ile ilionekana kama mutafiti kabisa, wakati mke anakuwa mnyumba, anakuwa mke wa kwanza, anapokuwa na kiburi, anapokuwa na uchoyo kwa jamaa, alafu ilisababisha wanaume wengine wanaoa wanawake wengine. Ni mwoweko wa pili, sitamfukuza lakini atakuwa na iko tu nyumba pale. Nukta ya nne ni kuzaa watoto wa jinsia moja, au ni wasichana au ni wanaume tu. Alafu huyu baba anasema hapana, hata kama nimezala vijana lakini ningefaa nizale na mie msika niweze kukula kumali ya wanaume wengine, basi wanakula tu mali yangu kubaoya tu kila siku kila siku.
Mm.
Na ili inasababisha mtu aende awe mwanamke mwingine mwenye tazala watoto wenye anapenda wapatikane ndani ya jamaa lake. Nukta ya tano ni kutokuzala. Kutokuzala inasababisha unyumba kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, au mwanamke hakuzala.
Mm.
Tuna mifano mingi kwa wale ambao walikuwa na wanawake wenye hawakuzala, mara moja wanaenda kwa wanawake wengi. Mmoja ni baba yetu Abrahamu.
Mm.
Wakati hakuzala mtoto, lakini alienda kukamata sasa kijakazi wake. Elkana alikuwa anapenda mke wake, lakini hakuzala, akaenda kuoa tena bwana mke mwingine.
Mm.
Nukta ya sita ni tamaa, kutokutoseka.
Mm.
Kutokutoseka inaleta kabisa kuenda kuoa wanawake wengi. Namna hiyo kutokutoseka ya mwanaume, anaoa mwanamke wa kwanza, anaona kama mwanamke anaanza kuwa mzee kuliko yeye, ataoa wa pili mwenye angali msika kidogo kuliko ule wa kwanza. Atakapooa watatu, hata wa munivo ya ule wa kwanza, anaenda oa tena mtoto kidogo.
Mm.
Na anadhani kama tamaliza bazuri na bazuri ndio wanazalika kila siku.
Kila siku.
Mama muamini sasa leo banaume tu bafanye tu angalisho, njo batazaliwa wenye bako bien leo haiko njo batakuwa bien kesho.
Mm. Kesho.
Na wenye wako bie leo bajana balishakuwa babure. Nukta ya saba, alafu wakati mali naongezeka kuko hatari ya kukuwa na nyumba kwa wanamke mingi. Mali ikiongezeka ni sawa vile wakati mtu akukuwa na watoto alipenda akamate wanamke mingi, wakati hana mali alipenda akamate wanamke mingi. Sasa mali kisha ongezeka, pato inaongezeka, papa wanaume hawapendaki tena kubakia na mwanamke mmoja hapa mmoja kudwa ni mwingine wapi pale mwingine.
Na banakuwa bawindiwa na banamuke.
Na ndio, asante sana. Hivi ni ile somo yetu ya leo, alafu mlete mawazo juu ya kujitafutia jeshi kubwa yetu ya kwanza, kama vile niliwaambia ya kwamba wanaume wanapenda kuoa wanawake wengi kusudi wazale watoto wengi na wapate jeshi. Unawaza nini Papa Bungulu kwa ile po?
Kujitafutia jeshi ile ni kawaida ya mtu. Mtu anapendaka kuwa na sécurité na ile usalama. Na usalama ni kusema una prévoir sema fulani wakati itakuwa fulani niko mtu fulani batu basikie kuya kunishambulia. Na kwa kutoshambuliwa yombo utayarishe déjà banaume benye ukashambuliwa banapasha upigana juu yako. Ndio maana wakati fulani mama anabeba mimba mtoto moja mbili, samwa haitoshelee, unasema nitafute wengine mama mwenye atazala wengine batoto. Na bakisha kuwa 10 20 fashi moya inakuwa vigumu baba bakushambulia. Ndio maana balikuwa wanasema nitafute wengine mwanamke wa kuzala wengine batoto mingi mingi, na ilikuwa kwa sécurité. Na hata kule kwetu kumaasili ilikuwa kukazi, kama kuna watoto mingi unaenda kulima shamba, siku moja mnamaliza shamba moja. Kama itakuwa kutafuta watoto ya mwingine ya watu wenyewe kuzalaka, batakuomba kama ubatafutie, ubapikie chakula, ubapatie pombe, ndio bende akusaidie. Mekaa bako bakuzala, basisitiza tu banasema bo twende kesho, tunakwenda na mwanamaliza ile siku shamba. Ilikuwa sécurité. Nadhani hata leo kungali ile sécurité tu. Ni masiku inishakuwa hata jamaa banasemaka kujamaa kulizalika basoda banaheshimiaka pale. Banasema pale kuko basoda banje tu kwenye jamaa. Hata bakusaidie kitu meile tusema kui jamaa huko basoda akafika sema ah kuko soda hapa, unakuwa baba yao déjà na banakusikilize.
Alafu kwa ile unaweza kuleta shauri gani? Kwa sababu tumesikia kwamba ni kujitafutia tu security, lakini leo sasa ni lazima mtu ajitafutie security. Mama Lisi, unawaza nini?
Iko neno ngumu sana na iko nzuri kwa watu wakisikiliza vizuri na makini. Kwa kweli Papa Masudi amesema wakati mtu iko na jeshi kubwa la watoto, huu mtoto ni wake, unaona kiana wa mrefu, msichana wa hivi kabisa, wanaheshimia ile jamaa au ule baba. Lakini shida ni hii, wazamani walikuwa wanapima kuelewana. Wakati mtoto wa ule mama, mtoto wa huu mama, wao wanajua huyu ni dada, huyu ni hivi, huyu ni hivi, na walikuwa wanaelewana na walikuwa wanaheshimiana. Namna Papa Masudi amesema wakienda kusamba wanaimaliza kwa mara moja. Lakini kwa leo iko shida mkubwa sana, iko probleme mkubwa sana. Mie mara mingi ninasemaga wakati mtu ameenda oa mwanamke mwingine ametia kuwa kwanza pale, amejiingizia mkuki ndani ya jamaa, kwa sababu tunapokumbuka vita zenye ziko kwa leo, basi mtajua ni vita gani yenye nimesema. Ni kwa sababu ya vizazi viwili, mwenye alizaliwa kukija kazi na mwenye alizaliwa kwa mwanamke wa ndoa. Mnaona vita iko mingi sana.
Asante. Tutakamata sasa ile magumu kwa somo ifuatayo.
Ndio.
Lakini leo tunataka kusema kwa ile suluhisho ya ile kutafuta jeshi. Kwa leo jeshi inakuwa sasa iko jeshi iko ya kuweza kukinga watu hivi.
Jeshi iko ya kuweza kukinga watu.
Kama watu wakale walioa wanawake wengi kusudi wazale watoto wengi wakitafuta jeshi ilikuwa mzuri kwa wakati ule. Meko wakati wa leo mawazo ya kusema mtu anajitafutia jeshi sawa wale watu ya kale, ninafikiri ile haiwezi tena kuwa njokoze. Haiwezi kuwa tena njokoze, lakini magumu yenye nataka kusema pale mama, ile magumu itayarisha, utaileta wakati wake wa magumu, si ndio? Kwa sababu hapa tuko tunasema juu ya sababu wakwe na wanamke mingi na wazale watoto wa mingi. Bazamani walikuwa na wanamke mingi kusudi wazale watoto wa mingi na apate ba jeshi yake na kuwa kumlima yake yeye peke na watoto yake. Me leo hatuna tena kusema mpaka Bungulu ikale kumlima yake yeye peke na kwenda watoto yake pale yeye peke. Hivi si lazima tena aende aoe wanamke mbili tatu juu ya ele.
Asante sana, asante. Ni kusema jeshi tuko nayo zaidi. Kwanza jeshi kubwa ni jeshi ambalo tunakuwa nalo linalotuzunguka pande zote, gizi Mungu anavyotuzunguka pande zote.
Ile ni jeshi la kwanza yenye tunajivunia, iwe Mkristo iwe mpagani, Mungu anamulinda sana. Na jeshi la kufata ni hao waaskari wetu wenye tuko nao, wanatuchunga, na tunajua bila kuchungwa na Mungu, bila kuchungwa na hao wenyewe wanatulindia mgine gizi mmesema hakuna mwenye naikala yeye peke tena kukilima yake. Tulishakuwa ndani ya migine, lakini wazamani walikuwa naikala kila mtu kukakilima kake, mwingine kukakilima kake, lakini kwa leo tunaikala katikati ya miji.
Asante. Mama Mwamini, utatuletea jibu kwa ulizo letu la pili. Watu wa zamani walijitafutia utajiri na ili sukuma wanaume waweze kuwa na wanawake wengi. Akisha kuwa na wanawake tatu nne, alafu anakuwa na utajiri. Unaleta mawazo gani kwa maisha yetu ya leo? Kwa sababu ili inasababisha tena nini? Inasababisha mtu akuwe na wanawake zaidi ya mmoja.
Nashukuru kwa neno. Kweli kwa leo, sawa vile mama Lisia anatoka kusema, zamani ilikuwa vizuri na banamuke balikuwa banaelewana na batoto balikuwa banaelewana, lakini kwa leo kuna matatizo, na ili matatizo tunaambiwa tutaizungumzia baadaye.
Asante. Ninafikiri tuko tunasema juu ya kinachosababisha mwanaume kukuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Batu ya zamani wanakuwa na wanawake zaidi ya mmoja sababu wanatafuta utajiri mu wanawake. Si ni vile?
Ndiyo.
Alafu mtu analalamika anasema nikikuwa na mwanamke mmoja sitakuwa tajiri. Ni vile watu wa zamani walikuwa, na kuna makabila zingine zingine wakati wanakuwa na wanamke mbili tatu wanalima shamba ya kalanga kwa mfano, ule mwanamke mwenye alelema zaidi njoo anafanya nini? Njoo anapendwa na bwana.
Ndio anapendewa.
Alafu tunataka kusema kwa ile neno, je, leo ni lazima tena watu wakuwe na wanamke zaidi ya mmoja kwa sababu anatafuta utajiri? Papa Bungulu, unafikiri nini?
Kwa leo inishabadilika tu forme, lakini ingali ile ile tu. Zamani ilikuwa banamuke batalima mashamba na mume wao anaweza kupata mali. Bangine wanatosha saki 5 kwa mwaka ya mpunga, eh? Iye sababu iko na watu wamtumikia kazi, anatosha saki 50 na anaonekana kama iko na utajiri na watu wanamtapa kabisa. Leo sasa batoto bangi yetu banakuwa wanatafuta namna gani? Anatafuta mwanamke mwenye iko anatumika ku biro, iko kwa na mke wake, anatafuta mwingine mwanamke wangu ku biro mwiko ampatia salaire. Anatembea mwingine watu wanamtapa sema mwanamke anaweza kumpatia voiture yenyewe hakununua. Sababu hii mwanamke iko na ile possibilité. Mpaka hivi ingali ile tabia ya kutafuta kutajirika kupitia wanawake wengi.
Bangali banatafuta njo utajiri banamuke mingi.
Utajiri kwa wanawake. Abapende me banatafuta utajiri.
Mko mnasikia
Na ndio wanajitia bakwa ba Mario, eh?
wamama katika mawazo ya bababa wengi, wakati anakuwa na wanamke mbili tatu hawapendi nyie, lakini anawatafuta mfaida.
Faida.
Alafu ile tunataka kusema kwamba ikiwa watu walipenda kuoa wanawake wengi sababu ya utajiri, kuna hatari yenye mama Lucia alikuwa ameanza pale. Mkila kitu mko hatari yake. Kwa sababu kama unatafuta banamuke mingi, ukisema unatafuta utajiri, batakuomba fasi ya kuikala. Na inakuwa inashangaza sasa mtu mwenye anakuwa na tandashi ya kuoa banamuke mbili tatu, ni mwenye hana parcel hata ya wa kwanza. Donge mtu anakuwa mpangai, sasa anakuwa na banamuke ngapi?
Tatu.
Sasa ule naye ni utajiri basi. Ule tunaweza sema hapana iko utajiri ile.
Ni mtumwa
Zile si utumwa. Alafu hii somo kabisa tuifate mzuri. Usiende kutumbukia maneno na wewe pasipo kujua. Tunataka kuwakumbusha ya kwamba watu wa zamani kama walifanya ile, mjue kwamba mazingira ya leo iko tofauti na ya zamani. Watu wajue ile kama mazingira ya leo iko tofauti na ya zamani. Muda ya radio ni ya kidogo sana, ndipo kwa maana tunaenda kwa hizi pwe mbio mbio na tuweze kuleta tena mashauri kwa hizi pwe kwa wakati tunataka maliza. Alafu tulisema kwamba pwe ya tatu, mwanamke anaweza kuolewa kwa mwanamke mwingine wa pili kwa sababu ya kiburi na choyo.
na kiburi na choyo.
Kwa mama pale mututege masikio mzuri. Wakati mnaona watu wanaoa wanamke wa pili, unakosa kama walikoea kwa mwingine wa pili sababu ya nini? Wewe hauyaiwaka sababu. Alafu radio Sauti ya Injili nataka kuambia sababu yenye nataka banakoea kwa wa pili. Wanaume wanasema akose yawezekana kiburi kilikuwa cha mingi. Na ukikuwa na kiburi munyumba utaletewa kwa wangapi? Wa pili.
Wapi?
Mama Lishina yeye mwenye wanasema alikuwa na kiburi, walimletea kwa wa pili mara moja sababu ya kiburi. Si mnaiwa ile mama Mwamini. Na wanasema choyo. Uchoyo iko wakati mke akisha kuwa mnyumba wa kwanza, alafu hata angaikia jamaa.
Mi niko par exemple niko na saki ya mchele iko kunyumba, saki ya mbunga iko munyumba, maharage iko kunyumba, Naenda natembea najua kama kuko salama kunyumba. Lakini nasikia mtoto wa shangazi yangu alipita pale, alipita na njaa. Ah, kitu kanili kosekana.
Unakaletea kwa mwanaume mwingine.
Muloko yangu alipita pale, hakukunywa hata chai. Na chai ilikuwa kunyumba. Sasa basi tutafute wengine mtu mwenye atahudumia jamaa. Tutakuwa hangaikia jamaa. Kwa msa naenda natembea na kama salama iko kunyumba, watu wakafika batapokelewa vizuri. Na ndio maana bale ba deuxième bureau bani kaka na wema ya kupita hata kipimo.
Ndio.
Na inavuta jamaa mzima inaenda kwake. Kibaya ndio kusema na yeye akisha kuganye ageuka tena sema anakuwa na choyo, batafuta watatu. Kisha batafuta wanne.
Ile yenye Papa Bungulu anasema ni kweli, ule wa pili. Uzoefu ya wa kwanza ndio yenye inapitaka hamu. Donc anapenda kama ngali na neema ya kuwa na baba mkwe.
Na bashimeki.
Yeye atabembeleza baba mkwe, lakini wa kwanza wakati anasema baba mkwe hata kula bwa lukundi hapa. Yeye anasema hapana, mzee atakufia hapa na njala. Anampatia mwanamke bwa lukundi. Sasa bana ikala wanasamba, lakini wa pili yeye ndio anatusulikiaka.
Ndio.
Ule wa kwanza hapana. Alafu ile ilisukuma watu ya mbele wanaoa wanamke zaidi ya mmoja. Unaweza leta koseye kwa wale wa mama wetu wa leo, hata kama ile njoo ilikuwa ya lazima wanaoa wanamke mbili mbili. Mama Mwamini unasema ni nao kwa ile? Kwa leo unawaambia nini wale wa mama? Ba nyumba. Basi baletea kwa makoreksio ya bapili.
Ya leo nataka tu kusema mtu akengeuke. Ukengeuka ni kusema ukiona mwenzako anafika leo, baba nyumba anafika anakupa tahadhari kukitu moya mara pili mara tatu na hautaki kuacha, itazara madhara mbaya. Ni kujikaza. Akakwambia mimi sipendake watu watoke mnyumba bila kukula. Sasa unaona watu wanafika, jikaze kukonga moto yako mbio mbio. Kama ile ndio ilikuwa sababu. Juu na ya ingine ni mapepo zenye ziko kubatu. Hata hakunyumba wa kwanza hana kiburi, hana choyo, lakini juu ni mtu mwenye alizaliwa kupepo ya busharati, itambeba tu kuhangaika. Sasa inaomba wewe mwanamke wa kwanza ujitoshe kwa ile. Kama ni pepo zake baseme hapana, alienda tu kukamata ule wa pili, lakini ule wa kwanza alikuwa anatimiza vingine vyote.
Asante. Ninadhani pale mama Mwamini ametusaidia. Anasema wakati unakuwa sasa mbunyumba uelewe ya kwamba kuna angre correcteur yenye itafika wakati unatenda matendo yenye ya bie. Sasa yenye unaweza fanya nafaa utende yaliyo ya mzuri. Kumbe nafaa kama mtu anaenda kwa wewe kwa pili banakuletea kwa pili na watu wengine bashuhudia wanasema hapana. Na ile nukta iko hapa kwa hizi nukta zenye tulisema ile ya tamaa.
Haiko kosa yake. Ndi.
Tunafuatilia somo sababu watu wanajiuliza wanasema kwa nini wanaume wanapenda kuoa wanawake zaidi ya mmoja? Na wenye wanaulizaka ile zaidi ni banani? Ni wamama. Na njoo kwa maana tuko tunakaza kusema hapana, tufundishane kwa hii mapwe. Kwa nini wanaume wanaoa wanamke mingi zaidi ya mmoja? Alafu wale wenye wanaoa wengi zaidi ya mmoja kwa sababu wake wao ni watu wa kiburi, ni watu wa uchoyo. Mwamini anasema inafaa wale wa mama wapate mafundisho na waamini, waokoke, mtu aweze kuchunga nyumba yake mzuri, lakini bila ile ajue ya kwamba amefungula mlango wa mwanamke wangapi?
Wa pili.
Wa pili, wa tatu, wa nne na kuendelea.
Watatu, wanne.
Alafu kuna hatari ingine ambayo kabisa mtaleta mawazo juu yake. Bamama wanateseka wakati wa kutokuzaa. Kutokuzaa kwa mwanamke siku naletaka banamuoa kwa mwanamke wa pili. Kila nacho mnakisema kwa nini? Wanakuwa na haki wale wanaume.
Mimi nataka kusema wale wanaume hawana haki. Mara mingi tunazoeaga kutia makosa kwa mama, wa mama, wa mama. Ukisikia mafundisho hata inapita, wamama hawakuwage hivi, wamama hawakuwage hivi. Ninataka kusema hii ya kutokuzaa haiko kutaka ya mama. Juu mama naye hawezi furahi akose mtoto, naye anapaswa kupenda apate mtoto. Na wakati tunaposema juu ya kuzaa, ninafikiri mama anakuwaga mara mingi ni shamba yenye napandiwa mimea. Kuna wakati unaweza kunasema ni mama labda hamuyaendaga kwa vipimo, nasema ni mama ni mama, na labda na mume naye anaweza kuwa kumbe hana mubuzazi. Hivi wakati mtu hazae, ni Mungu ndio analeta watoto zaidi. Mungu ndio analeta watoto, na ikiwa mtu hazae, mupime kuomba Mungu, Mungu atusaidie tupate uzazi. Juu kuna ushuhuda ya watu wengi unakutana ase tulipataka mtoto na tumefanya miaka 10. Unasema Mungu asifiwe na muko navumilia tu. Hivi wanaume na nyinyi mvumilie kuoea kwa wanawake kusema hakuzaa hakuzaa. Unaona anafanya na miaka 2 anaenda oa mwanamke mwingine, anafanya miaka 5 hayavumilia anaenda oa mwanamke mwingine. Ndio shauri kwa wababa. Wababa na nyinyi msikuwe mnakimbilia kimbilia kwa kuoa, kwa Kusema mtu amekuwa hivi.
Ile ndio maana nimesema ingine ni pepo zinawasumbua. Kukanisa yetu kuko papa mwenye alifanya miaka 21. Alikuwa joueur wa kabumbu, yeye ndio alikuwa anayazaka. Lakini sasa anatoka kwenye balienda cheza kabumbu, banauliza nani tena aliyaza? Unasikia banasema baba zero. Maana yake yeye hana mtoto. Alikuwa mtumishi kukanisa. Bakauliza nani mwenye alifundisha? Ase baba zero.
Zero mtoto.
Ile ilikuwa inamsumbua na yeye olie ya kuhangaika, akaenda kumagoti. Na kupitia ile magoti akapata mtoto mwanaume leo.
Amen.
Amen.
Miaka 21.
Asante. Lakini msiwaza kama problemu ya kutokuzala kabisa ni ya mwepesi, eh?
Ni jambo zito.
Iko ya nguvu, iko nguvu.
Kwa sababu hata Abrahamu baba yetu ya imani iliyumba wakati wa kutokuzala, alafu akasukumwa tu aende azale.
Yumba yumba.
Mwanamke anaweza kosa kuzala, pia mwanamume anaweza kosa kuzala, lakini hapa tunataka kusema juu ya baba ambaye anaoa mwanamke wa pili sababu mwanamke wa kwanza hakuzala. Na kama hata zala pamemupima asizale hata zalaka. Sasa inafaa olewe kwa pili ubie.
Mbele tuliweza kusema azee watoto wa imani kwa kipindi ambayo iliweza kupita huko mbeleni.
Ndio.
Tulisema azee watoto wa imani. Juu Biblia inasema hakuna kitu ambacho kinafanyika hapa chini ya jua kama Mungu hajui na kama Mungu haruhusu. Hivi kama Mungu aliona labda utazalaka watoto watakuaga shida kwako, labda naweza kusema pana, huyu hatazaa. Juu kuna ushuhuda kidogo ambaye alikuwa baba wa mjamaa, alikuwa anazaa watoto wa wasichana wasichana wasichana. Baba akakuwa anasema pana, na mimi ningepata kakiana, lakini Mungu akasema basi nikupatie kiana. Me huyu kiana ndio mwenye alienda kumaliza maisha ya baba, akamuua. Alikuwa bandi, amekuwa bandi wa sana wa sana wa sana, na mwisho akafika kwa kuua baba yake. Hivi kama Mungu anasema basi hautazaa, hautafanya yenye haiwezekani, bakia na ule mke. Kuna ushuhuda ya wamoja wenyewe wamefika hata hatua ya kukufa na hawana watoto, lakini wako na watoto wa imani.
Ndiyo, ni wengi.
Unasema nini Bungulu?
Nasikia pale tu.
Tumesikia ya kwamba mtu kama hakuzala aweze kutegemea Mungu atampatia watoto wa imani. Alafu ile mawazo ya wanaume kusema wakati sikuzala mwenye tabakiaka mali yangu ni nani? Inatokea na inasukuma tena mwanaume na sasa wakati sizale mali yangu itabakia na nani?
Na nani?
Or kena leo tena tukisema vya mali, mtu yuko anafanya mali aseme anaiachia watoto, unawaachia sasa mikuki. Asi ni vile
Ndio.
Ni vita
ni vita.
Vita kupigana
Alafu tulisema ile tunaweza kuipata makosea ya hii mapwe karibu 5 6 hatari zenye ziko hata tunaweza kusema mwanamke hakuzala itaza nitaoa wa pili. Tulizala mwanamke nitaoa mwingine mwenye atazala wanaume. Hatari zingali zitakuya tu ni za mingi. Lakini kwanza watu wa zamani ni ile ndili wasukuma wao waweze kukoa wanamke mingi zaidi.
zaidi ya moja,
Tena walikuwa wako na nafasi, mtu anakuwa mwanaume na iko na vilima kwenye anaweza lima, kwenye anaweza kukaa na jamaa. Leo sie venye kuikala sasa muhe parcele ya hizi siku papa Bungulu isiku.
ya kupanga.
Leta ilikuwa inasema parcele ya mtu inaweza kuwa metri 25 kwa 20.
mbili,
Lakini leo sasa inaanza kuwa sasa ni metre 5 sur 5.
5 sur 5.
Sasa unapenda ukue mule na watoto 7 na mwanamke na vyote na vyote na vyote. Tufanye tu angalisho na kuoa wanamke zaidi ya mmoja, hata kama hizi ni sababu, lakini uende kuona kwamba zinaweza kukusaidia namna gani. Alafu tamaa ya kutokutoseka nayo siko pale.
Utotosheka
Kutokutoseka. Dange ili nashangaza wakati mtu anakuwa na mwanamke, na nyie mwanamke mnazeeka lakini namna ingine. Mtu anaoa mwanamke mwenye iko chini ya miaka yake.
10 ans ya chini yako.
Lakini jiba miaka 10 anaenda kuwa sasa amekuwa kama ni mzee. Sasa mwanaume mwenye haya kwa kama Yesu mama nisi. Njoo wakati unasababu kumbe nenda nioe tena mwenye ngali na sura, ngali na nguvu. Si anaenda kwa wa pili. Sababu anasema mwanaume anazegesaka banamuke mbili amwanza ku 0 nafika mpaka ku degree. Tena anakuwa na ule anaona nana tena misa badilika. Anasema nenda niwe watatu. Alafu kutokutoseka ya wanaume inataka wanaoa wanamke mingi zaidi ya mmoja. Mnawaza nini kwa wanaume?
Akose tuseme kutokuamini, sababu wanaume wengi wenyewe wako ndani ya Yesu. Anaweza kuoa na mke anakuwa saa amezeheka, ye mwenyewe anafanya namna yote ya kumtengeneza. Anakuwa anamtengeneza, Anamheshimisha, sijui kama tuseme nini. Juu haiko kusema tuko ndani ya manyumba, haiko kusema hatuzeeke, tunazeeka. Lakini waume wetu wanatuheshimia, wanatuheshimisha hata mbele ya watu, sababu iko na nani? Na Yesu ndani mwake. Hivi hawa wenyewe hawatoseke ni kwa sababu hawana Yesu ndani yao. Wao wanaoa ni sura, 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 sura. Ataoa sura, basi kuko sura yenyewe itabakiaga hapa mdunia yenyewe haitazeekaga. Naye ye peke iko anaenda nazeeka, lakini ye hajiangalie, anaangalia tu mwanamke, na japo yeye ndo amemzeekesha. Shalimuona angali kiana, angali mzuri, lakini anamzeekesha, anashindwa kumtunza, kisha anasema anazeeka.
Ile yenye nimesema sasa, redio ilikuwa iko televize. Kama ile nimesema kwamba nyie muko mubunyumba na mumeshazeeka, lakini mungali munaishi maisha ya bunyumba.
Ndio.
Bangewaona gisi mwanaume anafanana hapa. Akisema miaka yake utaweza useme tu angali ikiana. Lakini wakati mume anakuwa na tamaa, tunasema juu ya tamaa kutokutosheka. Haiko hata kusema mwanamke amekuwa tena mzee, lakini kutokutosheka ya mtu inachaka, anaona kama mwenzake amekuwa mzee kuliko yeye. Umesema kitu ya maana sana pale, unasema hasa nafaa mtu anatengeneza wa kwake.
Kwake.
Ule mwenyiko na tamaa atengenezake wa kwake. Njoo anaenda kaona vengine kama bako bazuri.
Bazuri, barembo. Bale batu mimi nipenda kubapatia conseil, bale benye biko wanapenda tamaa tamaa vile, ni kusema banamuke bazuri abataishaka mudunia. Kila generation inaleta batu bazuri zaidi kushinda bambele. Ni kusema kule kwetu kulugha banasemaka hivi, mutuma ntazi nde nzogu, nzogu uzi kuzinda mutuma. Ni kusema mulumba hamalizake tembo, tembo ndio namalizaka mulumba tu. Wo unasema mimi nawaka tembo uwe tu, lakini tembo mwanje itakumalizaka sana juu.
Itakumalizaka. Asante sana. Donge mwenye tamaa yayo peke itamumalizaka tu. Hata malizaka tamaa, lakini tamaa itamumalizaka.
Itamaliza.
Na ile ndio tunasema mkilega. Basi hapa hii nukta 7 kama tuliitia hapa kabisa, iliweza kukuwa na maelezo marefu. Nasema kwamba mtu anapokuwa na mali mengi ni kweli inamsababisha tena mtu kukua na bunyumba kwa waoa.
Ndi.
Ile neno nayo iko pale. Tunafaa tu maonyo mwezi pwe 7. Donge kuko maonyo tu. Ukiwa na mali mingi haiya kusukuma kusema sasa ufanye nini?
Fanye.
Uende waoe. Lakini ni kweli wakati mtu anakuwa na mali anaenda kaoa wa pili. Mimi nilikuwa naona venye walikuwa analima kawa zamani kule kwetu. Saa kawa inakomala, mwenye alilima kukawa haiko mtu mwenye anakula kufranga za kawa. Anaenda uzishia kwa barabara. Wakisha uzisha mwanaume anasema bo sawa franga zo hizi. Hata toka tena ende mshamba. Ule wa kulima tena rudie mshamba na bwana bakia ku barabara na anasikia kwamba kule ku barabara kulishapatikana wa kukula sasa franga za kawa mwenye iko wa bien.
Mwenye alikuingia munyumba wa kwanza mwenye walianza kawa naye kuitia mubudongo wanaikumalisha, yeye anabakia iko analia tena, yenzo atairudia mshamba kwenda kulima shamba, ule baba ye iko anakulia franga zake kule.
Ndio. Mimi nadhani hizi pwe 7 zenye tumesema hapa zilisababisha watu kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Lakini tumezipita kwa hapa, tuko tunachambua tu polepole. Sasa ninapenda tulete tu kosei tu kwa kufunga somo. Eske hii ni mzuri isababishe ile kuoa wanawake zaidi ya mmoja?
Mi pastor ninataka kushauria kwanza huyu wa pwe ya saba.
Tunafunga.
Wa pwe ya saba banduku wa baba, mupime na nyie kukuwa mnahurumia wa mama, kwa sababu kuko sawa jamaa tuseme wanaoana hawana kitu, labda wako hata nyumba ya kupanga, labda hawana hata matela, labda hawana hata kitu gani. Mnaoana, mnavumiliana na mnazala, lakini acha mali ikue. Wakati mali nakuya, huyu mama unamdharau mwenye alikufikisha kwa hii bahati, kama ni neema kama ni bahati sijui.
Bahati.
Unafika kubahati ya kupata sasa mali, mko nateseka pamoja na huyu mama, mumezaa watoto, lakini mkishapata mali basi unainua mapembe. Huyu mama hanistahili. Kwanza hasemage frase, nilishaanza fikisha wageni wenyewe anasema Kiingereza, anashindwa kuwapokea. Kwanza hanistahili, kwanza haiko presentable. Wa baba angalisho mwenye anakufikisha kule kuliko kusema sasa huyu mama naye anapata ile bahati, naye nimtengeneze mwa hii mali, naye aonekane kama ametoka chini.
Asante.
Tunaomba fundi wa mitambo kwa kuweza kutuburudisha na wimbo.
Mungu husaidia mjinga ila hamutaki, kwa sababu utajiri wa mjinga unakaa katika mawazo.
Hataki kutumika kazi, anafikiri akitembea njiani ataogota. Oh, bustani ya Edeni kulipitika mambo. Bustani ya Edeni kulipitika mambo. Jehova Mungu wangu alipobariki watu, Jehova Mungu alipobariki watu, mke alikuwa mmoja, mume naye alikuwa mmoja. Mke alikuwa mmoja, mume naye alikuwa mmoja. Sasa mke wa pili
Ametokea wapi?
mke wa pili, baba mama,
Ametokea wapi?
bwana moja, wanawake mbili.
Ametokea wapi?
Oh, mke wa pili, mke wa pili, mke wa pili, mke wa pili, sijue ni mufananishe na nini. Mke wa pili namufananisha na simba ya pori. Mke wa pili namufananisha na simba ya pori. Oh, simba ya pori
Haikula kelengalenga,
simba ya pori,
haikula kesomesome,
simba ya pori,
haikula kelengalenga,
simba ya pori.
haikula kemuchicha.
Chakula yake ni nyama tu na kulambula tu damu. Chakula yake ni nyama tu na kulambula tu damu. Ikikutana na mifupa mama inaitupa pembeni. Ikikutana na mifupa inaitupa pembeni. Hey! Tena mke wa pili hana amani kuroho yake. Mke wa pili nasema hana amani kuroho. Akiona bibi wa kwanza roho yake inadunda. Akiona premiere biro roho yake inadunda. Anaacha njia ya karibu, anapita njia ya mbali. Anaacha njia ya karibu, anapita njia ya mbali. Oh, ni roho ya pupa,
Ni roho ya pupa,
ni roho ya pupa mama,
ni roho ya pupa,
ni roho ya pupa.
ni roho ya pupa.
Hatua tua,
Usijibebeshe muzigo,
tua tua,
usijibebeshe muzigo,
tua tua.
usijibebeshe muzigo.
Lakini mke wa kwanza ni mke wa kwanza, hata akose mavazi ni mke wa kwanza, hata akose chakula ni mke wa kwanza, hata akose pesa ni mke wa kwanza. Akitembea njiani anatembea kama simba, akitembea njiani anatembea kama simba. Hana wasiwasi kuroho yake, hana wasiwasi kuroho yake. Tena bibi wa pili hali yake kukilio. Bibi wa pili nakwambia hali yake kukilio. Bwana kikufa bibi wa pili hawezi lia, analia jicho moja nafunga, ingine iko naangalia. Analia jicho moja nafunga na ingine nayo iko wazi. Anaangalia wapi tena atatosha mwingine bwana. Anaangalia ni wapi tena atatosha bwana. Lakini bibi wa kwanza yeye ni kilio, kilio kikubwa. Ninabakia mjane, watoto nao kilio, tunabaki mayatima. Bibi wa kwanza ninabakia mjane, watoto ni kilio, tunabaki mayatima. Bibi wa kwanza, oh. Bibi wa kwanza mama ni bibi wa kwanza. Bibi wa kwanza dada ni bibi wa kwanza. Oh, Bwana wa watu
Ni Bwana wa watu,
Bwana wa watu dada,
ni Bwana wa watu,
acha kuparamia bwana wa watu,
ni Bwana wa watu,
acha kuparamia bwana wa mwenzi we,
ni Bwana wa watu,
Oh, bwana wa watu kafino,
ni Bwana wa watu,
Oh,
Tunashukuru kwa wimbo, asante sana, na kila mtu atajitambulisha namna tuliweza kukua. Mimi ni Mama Lucie KABUO.
Mimi ni mama Mwamini Furaha.
Mzee mstaafu missionnaire.
Mimi ni mzee Bungulu Masudi Damien.
Tunawaaga tukisema kwa heri.
Tafuta wako uache wangu,
ni Bwana wa watu,
tafuta wako uache wa Darashel,
ni Bwana wa watu,
Oh, bwana.